Makuhani hawa walikuwa wanajali wale tu ambao wana vyeo na wale ambao ni matajiri. Kwa hiyo wale maskini na wale ambao ni wa hali ya chini walikuwa hawajaliwi kabisa na hawa makuhani. Tunapowatendea hao walio wadogo, akimaanisha maskini, akimaanisha wagonjwa, akimaanisha wanaopitia tabu yoyote hapa duniani, tunamtendea yeye moja kwa moja. Na wakati atakapokuja kutukomboa atatenga makundi mawili na atashuhudia kwetu jinsi ambavyo tulipofanya kwa ajili ya hawa watu tulifanya kwa ajili yake. Kwa hiyo tofauti kati ya wale ambao wanampokea na wale wasiompokea Yesu Kristo ni utayari wao wa kukubali kusikiliza sauti ya Mungu katika mioyo yao na katika neno lake. Ili kuweza kupokea ufalme wa Kristo kiroho, lazima tuwe tayari kujinyenyekeza, tuwe tayari kujishusha, tuwe tayari kusikiliza sauti ya Mungu na kuongozwa na hiyo. Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo katika mwendelezo wa kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu ambacho kinaangazia maisha ya Yesu Kristo hapa duniani tangu kutungwa kwa mimba yake mpaka kupaa kwa Baba yake mbinguni baada ya kufufuka kutoka katika kaburi lake. Na siku ya leo tutakwenda kuendelea na sura ya 5, na kwenye sura ya 4 tuliangalia jinsi ambavyo Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem na vile ambavyo moja ya kundi ambalo walikuwa wakijiandaa wakati wote kumpokea, vile ambavyo walipewa taarifa na malaika watakatifu wa Mungu na kushuhudia habari hizi njema kwa wazazi wa Yesu Kristo, lakini pia kwa Wayahudi mpaka mahali Yerusalemu ambako kulikuwa na hekalu la Mungu. Na leo tutakwenda kujifunza sura ya 5 ambayo inasema kuwekwa wakfu. Na kabla hatujaanza somo letu la leo, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa neema ya kuweza kupata nafasi ya kujifunza ukweli wako. Tunajikabidhi mikononi mwako muda huu ukaweze kuwa baraka na neema katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amina. Na sura hii ya 5 inaanza kutupatia muktasari au historia kwa ufupi, kwa nini watoto wa kwanza walipaswa kuwekwa wakfu kwa Mungu. Na tunaambiwa kwamba tangu ahadi ya Yesu Kristo kuja hapa duniani kama mwana pekee wa Mungu kwa ajili ya kukomboa ulimwengu ilipowekwa, ndipo msingi wa kuwaweka wana wa kwanza wakfu kwa ajili ya kuwakilisha huduma ambayo Yesu Kristo angekuja kuifanya hapa duniani ilipoanza. Kwa hiyo ahadi ya Yesu Kristo ilipotolewa kwamba angekuja duniani kama mwana pekee wa Mungu kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, ndipo utaratibu huu wa kuwaweka watoto wakfu ulipoanza rasmi, na watoto wa kwanza wote waliwekwa wakfu ili waweze kutumika kama makuhani wa Bwana. Na tunajifunza pia katika tukio la wana wa Israeli kukombolewa kutoka Misri lililoambatana na kupigwa kwa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama wa Misri na kukombolewa kwa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama wa wana wa Israeli. Na Bwana kwa tukio hilo anaamua kujitakasia wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kuwaweka wakfu wazaliwa wa kwanza kulikuwa kunaashiria mwana pekee wa Mungu ambaye angekuja duniani kwa ajili ya kuja kukomboa ulimwengu. Na tukio la kuwaweka wazaliwa wa kwanza baada ya ukombozi wa Misri lilikuwa likiwakilisha kile ambacho Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu angekuja kukifanya, na kama vile ambavyo damu ya mwana kondoo iliyowekwa katika miimo ya milango ilivyowaokoa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama, ndivyo ambavyo pia damu ya Yesu Kristo iliyomwagwa pale msalabani inavyotupatia ushindi dhidi ya kile ambacho kilipaswa kuwa sehemu yetu ambacho ni kifo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Warumi 6 fungu la 23 kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na hii karama au zawadi inapatikana kupitia damu ambayo Yesu Kristo aliimwaga pale msalabani. Sasa Tunajifunza Yesu Kristo anapofika hekaluni pamoja na wazazi wake kuwekwa wakfu, pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ameahidiwa kwa muda mrefu, lakini kuhani ambaye alipata nafasi ya kuweza kumbeba mikononi mwake hapati au haoni utofauti wowote wa huyu mtoto na watoto wengine, na tutakwenda kujifunza kwa nini haikuwa hivyo kwake. Katika ukurasa wa 52 inasema, kuhani hakuona nyuma ya pazia, hakutambua siri za upande wa pili. Uwasilishaji wa watoto wachanga ulikuwa tukio la kawaida. Siku baada ya siku kuhani alipokea pesa za ukombozi huku watoto wachanga wakitolewa kwa Bwana. Siku baada ya siku aliendelea na utaratibu wa kazi yake bila kuwajali wazazi au watoto, isipokuwa anapoona dalili fulani ya utajiri au cheo cha juu cha wazazi. Yusufu na Mariamu walikuwa maskini, na walipokuja na mtoto wao, makuhani waliona tu mwanamume na mwanamke wamevaa kama Wagalilaya katika mavazi ya kawaida sana. Hakukuwa na chochote katika muonekano wao cha kuwavutia, na walitoa tu sadaka ya tabaka maskini. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba makuhani hawa walikuwa wanajali wale tu ambao wana vyeo na wale ambao ni matajiri. Kwa hiyo wale maskini na wale ambao ni wa hali ya chini walikuwa hawajaliwi kabisa na hawa makuhani. Kwa hiyo makuhani hawa walikuwa wakifanya kazi kwa maslahi. Wale ambao wanaona kwamba wanaweza wakawa na pesa, wanaweza wakawa na mali, na kwa namna fulani wanaweza wakawasaidia katika maisha yao, ndio waliowajali. Na ikiwa wewe ni mchungaji au wewe ni mwinjilisti au una cheo chochote katika kanisa ambacho Mungu amekupatia kwa ajili ya kuhudumu kwa ajili ya watu wake, usiwe na tabia ya namna hii ya kufanya kazi kwa ajili ya maslahi, kwa sababu kuna mibaraka mingi sana ambayo inaweza ikakupita kwa sababu ya tabia hiyo ya kupuuza watu fulani na kuwajali watu fulani. Tunajifunza katika kitabu cha Yakobo kwamba hatupaswi kuwajali matajiri na wenye uwezo na wenye vyeo alafu tukawapuuza maskini, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunadhihirisha sio tabia ya Kristo bali tabia ya muovu. Haijalishi kwamba cheo chetu, haijalishi kwamba tunadhihirisha hilo wapi, lakini kama ndivyo ambavyo tunaishi, maana yake sisi tunadhihirisha zaidi, tunamdhihirisha zaidi muovu na sio Yesu Kristo. Na huyu kuhani kwa kutokuzingatia, kwa kutokuwa makini na kujiweka wakfu kwa kazi yake, alishindwa kuona chochote kwa mtoto huyu ambaye alikuwa ni mfalme wa ulimwengu huu. Na tunaendelea katika ukurasa wa 56. Kwa hivyo bado inaendelea leo. Matukio ambayo usikivu wa mbingu zote umewekwa juu yake hayatambuliki. Kutokea kwayo kwenyewe hakuonwi na viongozi wa dini na waabudu katika nyumba ya Mungu. Wanadamu wanamkiri Kristo katika historia huku wakimwacha Kristo aliye hai. Kristo katika neno lake anatoa wito wa kujitoa kwa ajili ya maskini na wanaoteseka, wanaosihi kwa ajili ya msaada, na katika njia ya haki inayohusisha umaskini na taabu na shutuma hapokelewi kwa urahisi zaidi leo kama vile ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba wengi sana huwa tunapenda kumkiri na kuonyesha jinsi gani tunamwamini Yesu Kristo katika historia, katika maandiko matakatifu, lakini tunakwepa sana na kuendelea kuwa na uadui mkubwa na Kristo aliye hai. Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo kwamba tunapowatendea hao walio wadogo, akimaanisha maskini, akimaanisha wagonjwa, akimaanisha wanaopitia taabu yoyote hapa duniani, tunamtendea yeye moja kwa moja. Na wakati atakapokuja kutukomboa atatenga makundi mawili na atashuhudia kwetu jinsi ambavyo tulipofanya kwa ajili ya hawa watu tulifanya kwa ajili yake. Kwa hiyo wengi sana tuko tayari kumkiri na kumpokea Yesu Kristo wa historia, lakini wengi sana tuna uadui mkubwa na Yesu Kristo aliye hai kwa sababu ya kukwepa lile jukumu kubwa ambalo Yesu Kristo alikusudia tulifanye, kuhakikisha tunagusa maisha ya wale ambao wanahitaji, lakini pia kuwa tayari kupita katika njia ya umaskini na njia ya kudharaulika.
Lakini kwa sababu ya wengi kutokuwa tayari kufanya haya mawili, tunajikuta tukiwa na Yesu Kristo wa mfano, alafu Yesu Kristo aliye hai tuna uadui naye mkubwa. Hili nalo ni jambo la hatari sana ambalo wengi tunalidhihirisha leo. Lakini pia tunajifunza matukio makubwa ambayo yalitokea hapa katika hekalu wakati Yesu amekuja kuwekwa wakfu, na vile ambavyo tukio hili kubwa la Yesu kufika katika hekalu hili la Mungu halikupita bure kwa dharau ambayo ilikuwa imeonyeshwa na kuhani, bali Mungu aliwatumia watu wake kuweza kudhihirisha kwamba huyu hakuwa mtoto wa kawaida, ili kwa namna fulani huenda hata huyu kuhani aweze kubadilika. Lakini hata matukio haya yaliyotokea hayakuweza kumsaidia. Tunasoma, palikuwa na mtu huko Yerusalemu jina lake Simeon, na mtu huyu alikuwa mwadilifu na mcha Mungu, akiingojea faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alifunuliwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Simeon anapoingia hekaluni, anaona familia ikimpeleka mwana wao mzaliwa wa kwanza mbele ya kuhani. Muonekano wao unaonyesha umaskini, lakini Simeon anaelewa maonyo ya Roho na anavutiwa sana kwamba mtoto mchanga anayewasilishwa kwa Bwana ndiye faraja ya Israeli, yule ambaye amekuwa akitamani kumuona. Kwa kuhani aliyeshangaa, Simeoni anaonekana kama mtu aliyependezwa sana. Mtoto alikuwa amekwisha rudishwa kwa Mariamu, naye akambeba mikononi mwake na kumkabidhi kwa Mungu, huku furaha ambayo hajawahi kuihisi inaingia ndani ya nafsi yake. Anapomuinua Mwokozi mchanga kuelekea mbinguni, anasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Roho ya unabii ilikuwa juu ya mtu huyu wa Mungu, na Yusufu na Mariamu walipokuwa wamesimama wakiyastaajabia maneno yake, akawabariki, akamwambia Mariamu, tazama mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, na kwa ishara itakayonenwa, naam, upanga utaingia ndani ya nafsi yako pia, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba hata Simeoni mwenyewe alipomuona Yesu akawaona na wazazi wake jinsi ambavyo alikuwa anaonekana, kwa sababu naye pia ni mwanadamu, akawa kidogo na wasiwasi, lakini kwa sababu ya maonyo ya Roho na kukubali kuyasikiliza maonyo hayo, aliweza kuamini na kufurahia kuweza kushiriki mbaraka huu wa kuona utukufu ambao Mungu alikuwa ameuahidi tangu zamani kwa Israeli. Kwa hiyo tofauti kati ya wale ambao wanampokea na wale wasiompokea Yesu Kristo ni utayari wao wa kukubali kusikiliza sauti ya Mungu katika mioyo yao na katika neno lake. Wote tunapoona vidhihirisho vile vya utakatifu vinakuwa ni vitu vya ajabu na vitu vya kustaajabisha na vitu visivyopokeleka, lakini tofauti yetu inakuwa ni pale ambapo tunakuwa tayari au kukataa kusikiliza roho ya Mungu. Kwa hiyo Simeon yeye alikuwa tayari kusikiliza maonyo ya Mungu, na kwa sababu alikuwa amejiweka wakfu kwa ajili ya Mungu, ndiyo maana alipata nafasi ya kushuhudia mbaraka huu mkubwa, wakati kuhani kwa sababu ya ubinafsi na kutokuwa tayari kuishi maisha ya utauwa wa kweli kama ambavyo unafunuliwa katika neno la Mungu, alishindwa kuguswa hata na haya maono na huu ushuhuda wa huyu mtumishi wa Mungu. Lakini pia tunajifunza katika ukurasa wa 55, Ana pia nabii mke aliingia na kuthibitisha ushuhuda wa Simeoni kuhusu Kristo. Simeon alipokuwa akizungumza, uso wake nabii huyu uling'aa kwa utukufu wa Mungu, na akamwaga shukrani zake za kutoka moyoni kwamba alikuwa ameruhusiwa kumuona Kristo Bwana. Kwa hiyo huyu mtoto kuthibitishwa kwamba ndiye Kristo ndiye Masihi aliyeahidiwa. Ushuhuda huu ulitolewa hekaluni mbele ya kuhani na watu wawili. Wa kwanza ni Simeon ambaye kwa uvuvio wa Roho aliweza kutabiri mambo mengi kuhusu huyu mtoto, lakini pia nabii Ana akathibitisha kile ambacho Simeon alikuwa akikisema kwamba ni cha kweli na ni amina, lakini bado kuhani hakuweza kuamini habari hizi. Na tunajifunza pamoja na ushuhuda wa Simeon kuhusu utume wa Yesu Kristo, wazazi wake, lakini pia hata Wayahudi hawakuweza kuelewa utume ambao Yesu Kristo alikuwa amekuja kufanya kwa ujio wake mara ya kwanza. Tunasoma Mariamu alitazamia kwa hamu utawala wa Masihi kwenye kiti cha enzi cha Daudi, lakini hakuona ubatizo wa mateso ambao ni lazima aushinde. Kwa hiyo Mariamu yeye alikuwa akitazamia kwamba Yesu Kristo akue, awe mfalme, awasafishe Warumi, alafu Wayahudi waendelee kufurahia uhuru wao kama taifa teule la Mungu, lakini hakuona kabisa kile ambacho maandiko yalikuwa yametabiri katika unabii kuhusu Masihi huyu ajaye, masuala ya yeye kupitia katika mateso na taabu kubwa. Tunaendelea. Ubinafsi lazima uondolewe, kiburi lazima kinyenyekezwe kama tunatamani kujua utukufu wa ufalme wa kiroho. Wayahudi wasingekubali heshima iliyofikiwa kwa njia ya kudhalilika, kwa hiyo hawakumpokea mkombozi wao. Alikuwa ni ishara ambayo ilizungumziwa kinyume. Kwa hiyo ili kuweza kupokea ufalme wa Kristo kiroho, lazima tuwe tayari kujinyenyekeza, tuwe tayari kujishusha, tuwe tayari kusikiliza sauti ya Mungu na kuongozwa na hiyo. Na Wayahudi kwa sababu hawakuwa tayari kwa ajili ya kujinyenyekeza na kujishusha, ndiyo maana hawakuwa tayari pia kumpokea huyu Mwokozi ambaye alikuja kwa ajili yao, kwa sababu ishara zilizoambatana naye zilikuwa ni ishara ambazo wao waliziona kinyume na vile ambavyo walikuwa wametarajia. Hawakutarajia kwamba habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo zitolewe na wachungaji maskini, watu wasio na elimu, lakini pia hawakutarajia kwamba mkombozi huyu angezaliwa na wazazi maskini na kukulia mazingira maskini. Lakini mbaya zaidi, hawakutambua kwamba mkombozi huyu hakuja kuondoa utawala dhalimu wa Kirumi ambao ulikuwa ukiwatawala wakati huo. Kwa ishara zote hizi zilikuwa ni kinyume na matarajio yao, kwa hiyo hawakuwa tayari kumpokea huyu Mwokozi kwa sababu ya kiburi na kutokunyenyekea na kutokuwa tayari kuongozwa na nuru ya neno la Mungu. Kwa hiyo hata sisi leo tunaweza tukawa tayari au tukawa hatuko tayari kumpokea Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo tuko tayari au hatuko tayari kujinyenyekeza na kukubali kuongozwa na kile ambacho neno la Mungu linakizungumza. Lakini tunajifunza pia katika hii sura kwamba kwa Mungu kuwa tayari kumtoa mwana wake pekee kwa ajili ya kutukomboa, Mungu yuko tayari pia kutoa chochote ambacho tunakihitaji ili kuweza kupata uzima wa milele. Tunasoma katika ukurasa wa 57, Shetani amemwakilisha Mungu kama mwenye ubinafsi na mkandamizaji, kama anayedai yote bila kutoa chochote, kama anayehitaji huduma ya viumbe vyake kwa utukufu wake na asiyetoa dhabihu kwa manufaa yao. Lakini zawadi ya Kristo inadhihirisha moyo wa Baba, inashuhudia kwamba mawazo ya Mungu kwetu ni mawazo ya amani wala si mabaya. Yeremia 29:11. Inatangaza kwamba ingawa chuki ya Mungu dhidi ya dhambi ina nguvu kama kifo, upendo wake kwa mwenye dhambi una nguvu zaidi kuliko kifo. Baada ya kuanzisha ukombozi wetu, hatazuia kitu chochote, hata kama anakipenda mno, ambacho ni muhimu kwa ukamilishaji wa kazi yake. Hakuna ukweli muhimu kwa wokovu wetu uliozuiliwa, hakuna muujiza wa rehema uliopuuzwa, hakuna nyenzo ya kiungu ambayo haijatumika. Upendeleo hurundikwa juu ya upendeleo, zawadi juu ya zawadi. Hazina yote ya mbinguni iko wazi kwa wale anaotafuta kuwaokoa. Baada ya kukusanya utajiri wa ulimwengu na kuweka wazi rasilimali za uwezo usio na kikomo, anaziweka zote mikononi mwa Kristo na kusema, haya yote ni kwa ajili ya mwanadamu. Tumia karama hizi kumsadikisha mwanadamu kwamba hakuna upendeleo, hakuna upendo mkuu kuliko wangu duniani au mbinguni. Furaha yake kuu itapatikana katika kunipenda mimi.
Kwa hiyo kwa kitendo cha Baba kumtoa mwanawe pekee kwa ajili ya ukombozi wetu, yuko tayari kutoa kitu chochote kwa ajili yetu. Na tunajifunza hapa kwamba hakuna rasilimali yoyote, hakuna upendeleo wowote, hakuna nyenzo yoyote ambayo tunaihitaji kwa ajili ya ukombozi wetu ambayo mbingu haijaitoa. Na tunajifunza kwamba Baba yuko tayari kutoa chochote, haijalishi anakipenda namna gani, kama alikuwa tayari kutoa mwanawe. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho hayuko tayari kukitoa hata kama anakipenda namna gani, kwa ajili ya sisi kuweza kupata wokovu. Na tunajifunza kwamba yeye anatoa upendeleo juu ya upendeleo, yaani upendeleo anajaza juu ya upendeleo, lakini pia zawadi anajaza juu ya zawadi, na rasilimali zote za huu ulimwengu na upendeleo wote wa huu ulimwengu ameviweka vyote mikononi mwa Kristo kwa ajili yetu, na tunapaswa na vinapaswa kutumika kwa ajili ya kudhihirisha jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mkuu kwa wanadamu, na kwamba furaha ya mwanadamu itapatikana sio katika ubinafsi, sio katika kutafuta mali ya ulimwengu huu, lakini katika kukabidhi na kukubali kuongozwa na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Bwana atusaidie tuwe tayari kuongozwa na huyu mkombozi ambaye alitolewa kwa ajili yetu, kwa sababu anazo rasilimali, anacho kila kitu ambacho tunakihitaji kwa ajili ya uzima wa milele, na hakuna kitu chochote ambacho tutakihitaji ambacho kitazuiliwa kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kufika mbinguni. Kwa hiyo vyote viko tayari kutolewa na Mungu amekwisha kukabidhi kila kitu, ni sisi kuyakabidhi maisha yetu kwake ili kuweza kufurahia mibaraka hii ambayo ameitoa. Na mwisho tutakwenda kupitia kwa ufupi mambo ambayo tunajifunza kutoka katika hii sura. Jambo la kwanza, Kristo aliitii sheria tangu utotoni, ndivyo tunapaswa hata sisi kwa kuuiga mfano wake. Batizwa, Yesu Kristo aliwekwa wakfu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kikihusu sheria ambayo yeye mwenyewe aliitoa kwa Musa alikifanya. Na hata tunajifunza katika kitabu cha Yohana, Yohana alipotaka kukataa kumbatiza Yohana Mbatizaji, Yesu alimwambia imetupasa kutii sheria yote kama ambavyo imeandikwa katika Torati. Kwa hiyo sisi pia kwa kifo chake na maisha yake tunapata nguvu ya kutusaidia kuweza kutii. Kwa hiyo sisi tukaishi maisha ya kujidanganya kwamba ushindi dhidi ya dhambi haupo, wakati Yesu Kristo amedhihirisha kwamba ushindi dhidi ya dhambi unapatikana kupitia yeye na nguvu zake ambazo amezitoa na msaada ambao uko tayari kwa ajili yetu. Lakini pia jambo la pili, ni rahisi kusema na kujifunza habari za Kristo wa historia wakati tukiwa na uadui na upinzani mkubwa na Kristo aliye hai. Wengi tunadai kwamba sisi ni Wakristo, wengi tunadai kwamba tunampenda Mungu, wengi tunadai kwamba tuko tayari na tunatamani kuweza kuingia katika uzima wa milele, lakini hatuko tayari na tuna upinzani mkubwa sana na Kristo aliye hai. Zile njia na zile namna ambazo Yesu Kristo amezitoa kwa ajili ya kudhihirisha upendo wetu kwake tunazipinga na hatuzitaki na hatuziamini, kwa sababu sizo ambazo sisi tunazitamani na tunazipenda kwa sababu ya ubinafsi wetu. Lakini tatu, wengi tunapishana na matukio makubwa ya kihistoria pamoja na Kristo kwa sababu ya ubinafsi, tamaa na ubaguzi. Yesu Kristo anatufundisha kama nilivyosema hapo awali kwamba pale ambapo tunatenda kwa ajili ya wahitaji na wasiojiweza ndipo ambapo tunagusa maisha yake moja kwa moja. Lakini wengi kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ubinafsi na kwa sababu ya ubaguzi tunakosa matukio haya makubwa ambayo yangeweza kutukutanisha moja kwa moja na Kristo na kutengeneza mvuto wa kipekee katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuondoe tamaa, tuondoe ubinafsi na tuondoe ubaguzi ambao wengi imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Na nne, upendo wa Mungu unafunua mambo makubwa masikioni na machoni mwetu, lakini kwa sababu ya dhambi mioyoni hatuoni mafunuo haya ya msingi kama kwa makuhani na Wayahudi.
Kwa hiyo upendo wa Mungu unafunua mambo mengi sana. Tunapokwenda kanisani, tunaposoma neno lake, tunaposikiliza shuhuda, tunapoona matukio, tunajifunza mambo mengi sana kuhusu upendo wa Mungu, lakini kwa sababu ya dhambi zetu tunashindwa kuona umuhimu na ukubwa na upana wa mambo haya ili kuweza kutangaza na kushuhudia upendo wa Kristo na kuweza kujitoa kwa ajili yake. Na mwisho, mbingu zimetoa kila kitu kwa ajili yetu. Ni suala la sisi kutumia rasilimali hizo kwa ajili ya utukufu wake. Haya ndiyo mambo ambayo tunayapata na kujifunza kutoka katika hii sura, na mpaka hapa hatuna la ziada. Mungu akubariki, ukaweze kuwa na siku njema na ratiba zako zote zikaweze kuongozwa naye, na kwa utukufu wake ukaweze kuenenda na kutenda. Na kabla hatujaondoka, tuweze kufunga kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kutufundisha kweli zako hizi za msingi kupitia historia ya Yesu Kristo pale hekaluni. Tunaomba pale ambapo tumepungua kaweze kutusaidia kuweza kuinuka tena, na pale ambapo tunaenenda sawasawa na kanuni na taratibu zako, katuondolee kiburi tusije tukajiinua na kuanguka, kwa sababu maanguko yote hutanguliwa na kiburi na majivuno. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, kwa sababu shetani yuko kazini akiwinda wote walioko ndani ya hekalu kama viongozi na walioko ndani ya hekalu kama waumini au washiriki. Sote kwa pamoja tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tunaamini kwamba kama ambavyo neno lako limesema kwamba kila kitu umekitoa kwa ajili yetu na uko tayari kwa ajili ya kutufanyia chochote ili tuweze kurithi uzima wa milele, basi tunajikabidhi mikononi mwako kwa imani kubwa kwamba yote utakwenda kuyatenda sawa na mapenzi yako. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.